Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, wale wote wanaifuatilia chaneli yetu ya Msimbu Online TV, tukiwa bado tunaendelea katika darasa zetu mbalimbali za adhkar na dua, japo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tumebezi sana kukuleteeni darasa mbalimbali za mashekhe mbalimbali za tafsiri Qur'an na kadhalika katika misikiti ya mbalimbali, hususan katika msikiti wa Qiblateni Kariakoo. Mara kwa mara tunawaleteeni darasa za tafsiri za Qur'ani pamoja na vipindi vingine, lakini vile vile tukipata nafasi kama hivi huwa tunawaleteeni mada za dua na adhkari kama ilivyokuwa dhumuni la chaneli yetu hii. Leo biidhnillahi taala, mada inasema mwezi 15 Ramadhani usiache kusoma dua hii. Mwezi 15 Ramadhani usiache kusoma dua hii. Narejea tena kwa mara ya pili kukueleza kwamba mwezi huu wa Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani, shahrul Qur'ani, huu mwezi wa Qur'ani, kwa sababu ndio mwezi ambao ndani yake Qur'ani imeteremka. Mwenyezi Mungu alipoeleza habari ya Ramadhani kwamba ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mbeleni kabisa huko Mungu sasa akautaja mpaka na mwezi wenyewe akasema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, kwamba huo mwezi wa Ramadhani wenyewe mlioambiwa mfunge ndio mwezi ambao ndani yake imeteremka Qur'ani, na kama tunavyoelewa imeteremka katika usiku wa Lailatul Qadri, usiku ambao mbeleni huko inshallah mtakuja kuelezwa fadhila zake, mambo yake, dalili zake na mashehe mbalimbali ambao kwamba watakuwa wanaleta vipindi hivyo mbeleni katika darasa hizi za Ramadhani. Kwa hiyo huu ni mwezi wa Qur'ani na ni mwezi wa dua. Dua ya mfungaji haina kizuizi baina yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala, dua ya mfungaji. Kwa hiyo tujitahidi sana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kukithirisha sana kumwomba Mwenyezi Mungu dua mbalimbali, maombi mbalimbali katika yale ambayo kwamba sisi tunahitaji kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo nakuletea hapa dua za aina mbili ambazo hizi usiziache, hususan katika mwezi 15 Ramadhani, kwa sababu inakuwa tayari tumeshaugawa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo isome sana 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 dua hii. Hii ya mwanzo hii mara nyingi tunaisoma kila tunapomaliza kuswali ibada ya fardhi, maliza dhuhuri, maliza la asri mfano na kadhalika na kadhalika. Hii ya mwanzo tunaisoma sana kila kwenye swala, lakini wallahi endapo utasoma dua hii baada ya kusoma kisha ukamwambia Mwenyezi Mungu haja yako, hata kwa lugha yako ya Kiswahili, hata kwa lugha yako ya Kimakonde, Kidigo, Kizaramo, Kisambaa na kadhalika, hata umwambie Mungu kwa lugha yako, Mwenyezi Mungu atakupa kile ambacho kwamba wewe unachokihitaji. Ni maneno machache, lakini kwa mtu mwenye kuelewa uzito wake, basi anaweza akayachukulia maneno haya kwa uzito na akawa anayafanya biidhnillahi taala. Twende nikuelekeze hii ya kwanza ambayo kwamba tunaisoma kila baada ya swala ya fardhi. Inasoma hivi, inasoma: Allahumma inni dhalamtu nafsin dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfirli maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Narudia tena, ni maneno mafupi, ni maneno mepesi sana katika ulimi, lakini mepesi sana katika ulimi, lakini ni mazito maneno haya katika mizani. Wallahi ni mazito sana maneno haya katika mizani. Sema Allahumma inni dhalamtu nafsin, Allahumma inni dhalamtu nafsin dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfirli maghfiratan min indika Warhamni innaka antal ghafurur rahim. Ukimaliza kusema maneno haya, mwambie Mwenyezi Mungu haja yako, mwambie Mwenyezi Mungu yale ambayo kwamba wewe unayahitaji, mwambie Allah hata kwa lugha yako ya Kiswahili. Wallahi utakwenda kuona muujiza na maajabu makubwa sana katika dua hizo, hususan umekwenda kuiomba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nenda kaipige hii katika mwezi 15, kipindi kile tunaogawa mwezi huu wa Ramadhani, soma dua hiyo. Ya pili ni hii, nasema Allahumma inni ataqarrabu ilaika bidhafi wa faqiri wa faqrin wa dhulli fala turadda fala taruddani khaiba wa akbarni indaka min as-salihin waj'alni min ahabba ibadika ilaika. Narudia tena, Allahumma inni ataqarraba ilaika bidhafi, bimaana unamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mimi najikurubisha kwako kwa udhaifu wangu, kwa unyonge wangu, kwa ufakiri wangu, fala tara, anasema wa fakri wa dhulli, fala turaddani khaiba wa akbarni indaka minas salihin waj'alni min ahabba min man ahabba ibadatika ilaika. Narudia tena hii dua ya mwisho, Allahumma inni ataqarraba ilaika, Allahumma inni ataqarrabu ilaika bidhafi wa faqri wa dhulli fala turaddani khaiba wa akbarni indaka minas salihin waj'alni min ahabba ibadika ilaika. Narudia mara mwisho, Allahumma inni ataqarrabu ilaika bidhafi wa faqri wa dhulli fala taruddani khaiba wa aqbalni indaka minas salihin waj'alni min ahabba ilaika man ahabba ibadika ilaika. Hii ni dua ya pili, nayo utaisoma vile vile, na baada ya kuisoma basi utamwambia Mwenyezi Mungu haja yako, na utamwambia Mwenyezi Mungu yale ambayo kwamba wewe unayahitaji katika maombi yako. Inshallah, kwa leo tuishie hapa, tukutane kwenye kipindi kijacho, tukutane kwenye darasa lingine lijalo la adhkar na dua. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.